Na leo kila mtu hapa Kibera ana majonzi kwa sababu ya kifo ya huyu kijana. Huyu ni mtoto yangu, mtoto yangu kabisa, maana yake yeye na Fidel walikuwa namna hii. Nimejua yeye kabla hajaenda ng'ambo. Alipokuwa ng'ambo kule akafanya vile imeandikwa hapo, na aliporudi hapa amekuja akanitafuta mimi, akaniambia mimi ati yeye mimi ndiye amekuwa ananiiga, I'm his role model. Nikaangalia yeye akaniambia mimi anataka kunisaidia katika constituency, na yeye tumefanya naye kazi kuleta masomo ya kompyuta hapa Kibra. Alikuwa na connections ya kuleta makompyuta na tukaweka hizo kompyuta katika mashule hapa kwetu, sababu ya huyo kijana. Yeye ni kijana ambaye ni chap chap, unamwambia yeye moja mbili tatu, anasema usiongeza ingine, hiyo imetosha. Anatoroka naye, anakimbia, anafanya ikawa sasa kazi yangu imekuwa rahisi. Mbeleni tulipokuwa tumeanza kazi hapa Kibera ilikuwa ni ngumu sana, maanake sisi tulikuwa upinzani, kila kitu ilikuwa ngumu kabisa. Jaribu kufanya hii, wanasema hapana, hii hapana. Hata mikutano mkienda namna hii, dakika chache tu wameshaingia na tear gas ndio hiyo, tunaanza kutoroka. Tunaombaomba mambo mengi zaidi yalikuwa haifanyiki, lakini tule tulipigana mpaka tukaleta mabadiliko hapa. Hapa hii Kibera vile unavyojua ndio slum kubwa zaidi katika bara ya Afrika mzima. Na hapa vile vile hii constituency ya Lang'ata ndio constituency ambayo the most socially stratified constituency in the country. Natoka hapa Kibera ambaye sisi hatujui chakula ya asubuhi ya breakfast itakuwa nini, mchana tutakula nini, jioni tunarudi tukapata kama nyumba bado iko au paa imetolewa au mlango imetolewa na landlord. Eh? Choo hakuna. Tunaenda kwa karatasi tunafunga mia alafu tunatupa. Naitwa flying toilet. Alafu ukionda toka hapa naenda hapo kwa mabwanyenye. Hapo Nairobi West, kule Mugumoini, kule South C. Hao ni mabwanyenye. Hao shida yao ni mambo ya shule. Tunataka zile shule sawa sawa. Na mambo ya kodi ya nyumba, tunataka nyumba tunaweza kununua. Alafu kutoka hapo wanaenda kule uzunguni sasa, Lang'ata na Karen. Kule ambayo shida inakuwa saa ingine ati umbwa bado haijapata chakula, ati farasi haijapigwa farasi. Hiyo shida yao. Okay, wao wanakutana kule Karengata, Karen Club. Anasema wewe barabara moja hapa naonekana pothole inaanza kutoka hapo. Tunaona viosk naanza kujengwa pale, naanza kuwa slums. Nataka itolewe. Kwa hivyo tunakuwa na shida tofauti katika hii Lang'ata yetu. Sasa mimi nilikuwa nimeweka mkazo sana kwa wale wa chini wanyonge hapa Kibera. Manake tulisema ati mambo ya maisha ndani ya slums inaweza kuboreshwa. Ndio tukaanza mambo ya slum upgrading program hapa Kibera, ili tuweze kuwa na manyumba, kuna maji, kuna stima, kuna barabara. Manake vile mambo iko pale, mara kwa mara unasikia moto imetoka, manyumba zinachomeka na hata ile zima moto haiwezi kufika huko ndani.
Kunakuwa na shida mingi zaidi. Hapo karibu kuna soko inaitwa Toi Market. Kila mara kwa mara wale ambao wananyakua unyakuzi wa ardhi wanakwenda pale wanateketeza Toi Market. Wanataka kuhamisha watu kutoka pale ili waweze kujenga manyumba yao pale. Tumesema Toi Market ni mali ya wakaji ya Kibera, wanyonge wa Kibera, na tunataka sasa kujenga soko ya kisasa ambaye wale wale wa mama na wale wale vijana ambao wanafanya kazi hapo ndio watazidi kufanya kazi hapo. Sasa tunajua ni wakina wanajua ni wale wale, ni wale wale. Mara hii vile Mudavadi alisema tuache handshake kidogo, tuweke handcuff. Handcuff. Tutazidisha sasa mambo ya handcuff, washikwe na wawekwe ndani. Tunataka kuona kama Kibera imerudi sawa sawa. Juzi tumeweka kamati hapa ya kuketi ya kufanya mpango, na tumeweza kubaliana, mimi nitakuja na Uhuru Kenyatta hivi karibuni kuzindua mpango ya affordable housing scheme hapa Kibera, ili watu tunaanza kujenga manyumba ya kisasa, lakini hizi manyumba zitamilikiwa na wale wale wanyonge wanaishi Kibera. Mfano hizi yamejengwa kando ya reli hii, manyumba hizi kuna shida mingi zaidi. Wanataka kuleta mabwanyenye watoke nje waje waingie hapo ndani. Tuambia hao ng'oo ng'oo, haitawezekana. Tunataka wanyonge wa Kibera ndio waingie ndani ya hizo manyumba, sawa sawa. Sasa Ken ametuacha. Ken amefanya kazi muhimu zaidi. Mara ile nyingine mimi nimeenda Marekani mwaka 2014. Mimi nilikuwa katika sabbatical kule Boston. Mama akaja kunitembelea. Huyu mama anakuja, naenda kumlaki yeye katika kiwanja ya ndege. Mama anatoka, sasa ile ameshatoka namna hii na mzigo yake, naangalia naona Ken ndio huyo. Ken alikuwa ndani ya ndege moja na yeye hakujua. Ametoka pamoja. Sasa nimechukua Ken na mama tukaenda naye kwa nyumba yangu. Akaniambia mimi vile yeye amekuja hapo, vile nakwenda kufanya hii na hii na hii. Wakati hiyo tayari alikuwa anasikianga uchungu, lakini haikujulikana ni nini. Alikuwa anatibiwa kwa ugonjwa ambao alikuwa ni tofauti na ile ugonjwa alikuwa naye. Kama angepimwa mapema sawa sawa, ungegundua hii saratani na ingetibiwa. Lakini haikuwa hivyo. Vile umesikia Imran akasema, alipoenda kule nini akapimwa vizuri na ikapatikana. Akaja akanieleza, sasa mimi nimepatikana niko na kansa. Lakini kule Amerika gharama ilikuwa juu zaidi. Nikaenda sasa Ufaransa. Wananitibu kule Ufaransa. Sasa namesikia nafuu. Lakini mimi mwenyewe ninajua ya kwamba hiyo gonjwa pahali ambayo imefika siwezi kuzidi maisha kwa muda mrefu. Anasema namna hiyo na anajua. Mtu shujaa kama huyo kijana ni chache sana, watu shujaa kama yeye ni wachache sana. Amezidi kufanya kazi kwa watu wa Kibera, hata kama yeye anaugua, ana shida, ana uchungu, lakini anazidi kufanya kazi. Sababu hiyo mimi nimekaa hapo kando, shida mingi sasa kama watu wa Kibera wako naye wanakimbia kwa ofisi yangu. Ofisi yangu ukikuja pale inajaa na watu wa Kibera. Kwa hiyo mimi niko spare tu kuwasaidia ili mambo ya Isimame, watu wasiwe na shida hapa na pale. Sasa Ken ametuacha, lakini mambo mpaka zaendelee mbele, si sawa sawa? Si mambo mpaka yaendelee mbele. Mimi ningependa kuona kama Ken anapata heshima anayostahili stahili tunapeleka yeye kulala. Familia wamekuwa cooperative kabisa. Nimeketi nao chini, Monica ameeleza yake, Mama Angelina ameeleza yake, hata Jeff ameeleza yake, na Imran na Bobby hapa. Mimi najua tunaelewana. Tunaelewana na mimi na hakika ya kwamba tutaweza kupeleka Ken alale vizuri vile yeye mwenyewe alikuwa anataka. Hiyo itafanyika. Na familia watu watafanya kazi pamoja. Na hata kule nyumbani mimi najua kutakuwa hakuna shida. Yale yote yatafanyika, yale ambayo sisi